Hujambo popote pale ulipo, na wingi wa matumaini kwamba Mungu amekulinda, amekuhifadhi katika hali zote na anabaki kwa Mungu. Karibu tupate kuenenda kwa pamoja kwenye himizo letu hii leo, na kwa siku kadhaa zilizopita tulikuwa katika msururo fulani tukiongea kuhusu mambo kadha wa kadha, Mungu wa urejesho na kadhalika. Na hii leo nataka pia tuanze jambo lingine ambalo tutakuwa tunaongea kwa siku kadhaa, naamini hivyo. Na jambo lenyewe liko katika kitabu cha Hesabu. Niruhusu tuanzie Hesabu, that is Numbers chapter 14 verse 28. Numbers chapter 14 verse 28. Biblia inasema hivi: sasa wajibu hivi. Of course, naam, acha tusome tu pale. Ukisoma kuanzia mstari wa 26 utapata kuelewa zaidi, lakini kile ambacho nahitaji kiko katika mstari wa 28. Of course ni wakati kundi la watu walikuwa wananung'unika dhidi ya Mose na Aroni. Kwa hiyo basi Mungu akafika mahali akasema hivi, wamenung'unika sana kumuhusu Mose na Aroni. Kwa hivyo Mungu naye akafika mahali akasema hivi kwamba waambie hivi, na mstari 28. Sasa wajibu hivi, kama niishivyo, nasema mimi Mwenyezi Mungu nitawatendeeni yale yale niliyoyasikia mkiyasema. Mwenyezi Mungu, tunasema asante kwa ajili ya neno lako, twalihimidi na kulitukuza jina lako. Tunakuenzi siku ya leo kwa kuwa wewe ni Mungu mwema. Tunapoanza msururo huu, tuomba kwamba Bwana unene pamoja nasi. Roho Mtakatifu, shika usukani na pungua uzidi kuongezeka, nena na kila mmoja wetu kwa kuwa wewe ni mwema, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mungu akutende wema tunapozidi pale kwa pamoja. Naam, ni katika kitabu cha Hesabu ambapo basi twasoma hadithi, na nikumbushe tu kwamba tunapoendelea pale kwamba usiondoke hapa kabla usubscribe, na hata sasa hivi unaweza ukasubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale. Narudia tena, chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo click hiyo neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, kuna alama ya kengele pale, alafu kienda hapa juu kuna link, just highlight, copy and share, na comment yako weke hapa chini. No, click thumbs up ukiweza, na itakuwa vema zaidi. Naam, katika kifungu hiki twapata kwamba wana wa Israeli walifika mahali, na sijui kwa nini naongea tu kuhusu wana wa Israeli. Naam, last time ilikuwa papo hapo, lakini hapa ni setup tofauti. Walifika mahala ambapo wameanza kulalamika, kumlalamikia kuhusu Mose, kuhusu Aroni, wakalalamika, wakalalamika, na ikafika mahali ikamfikia Mungu. Mungu akasema enough is enough, na akaambia wale viongozi wale watumishi wake, akamwambia kwamba enendeni mwambie hivi kwamba nimesikia kile ambacho amesema na nitakitenda kile ambacho mmekisema. Na nikawa asubuhi ya leo natafakari kwamba mara nyingi kuna vitu ambavyo huwa hatuelewi kwamba Mungu husikia hata mawazo. You know, unaweza ukawaza kitu na Mungu anasema nimekisikia. Unaweza ukasema kitu na Mungu anasema nimekisikia. Kwa hivyo na asubuhi ya leo basi kuna yale ambao walikuwa wamenena. Na mara nyingi huwa twafika mahali tukienda kanisani, ruhusu nitumie mfano huo. Tukienda kanisani, tuko kwenye ibada, we speak differently than what we speak when we are off the church. Twaenda pale tunapoomba, tunaomba kwa watu ambao wana imani. Sijui ushaiona mtu ambaye anafika mahali mambo yanamfanyikia unashindwa haya kwani ilitokea wapi? Ni kwa sababu ya maneno ambayo tunasema. Na let me tell you asubuhi ya leo kwamba Mungu mara nyingi hafanyi tu kile anataka kufanya. Hafanyi tu kile ambacho of course anajua kile anataka kufanya na ana makusudi na anaruhusu sometimes ifanyike, lakini Mungu hutenda kile ambacho tumesema. Mungu alifanya yale ambayo walisema. Naam, naangalia hivi kwamba wakati unaponena unapeana uhai kwa kitu ambacho umekisema. Kwa hivyo kile ambacho umekisema kitakuja kutimia. Mtu mmoja akasema kwenye Biblia, what I feared most happened to me. Kile ambacho aliogopa zaidi. Unajua alipokuwa akiogopa, kuna uwezekano alikuwa anafika mahali anakisema. Na anapokisema anakipatia uhai. Unapoogopa kitu sana, chunga sana, hicho kitu huenda kikatokea kwako. Kwa nini? Kwa sababu out of the fullness of the heart comes what we speak. Kwa hivyo yanapokuja moyoni zaidi unayanena. Na unapoyanena unayapa uhai. Ukiogopa kwamba utaachwa na mke, utaachwa na mme, hey, one day one time itakuja kutimia. So instead of doing the right thing, unaogopa. Just do the right thing.
Wacha kuogopa, wacha kufika mahali kwanza kusema vitu za kinyume. Twaenda kanisani, twaomba tukiamini Mungu atatusaidia, twaomba kwamba Mungu uchumi ukapate kuwa sawa, lakini ukitoka pale nje, ai, unasema hey, reality kwa ground, hey, hivi unaanza kuongea kinyume. And let me tell you, wengi wetu tunavuna maneno tuliyoyanena, yawe mazuri au mabaya. Wakati mmoja kuna jambo fulani kuna njama fulani ilikuwa imepangwa kinyume nami pahali fulani nilipokuwa, na hiyo njama ilipopangwa, Mungu akanisaidia kuijua even before. Na aliponisaidia kujua before, mara nyingi mimi huota sana, na mara nyingi huota vitu zinatokea real. Kuna mchungaji mmoja alikuwa anaongea naye akaniambia, we unaota tu direct hivyo mpaka majina, mpaka yani kila kitu literally. Na kuna wakati nimeota, nitumie tu mfano kitu ambacho naweza kukwambia. Kuna wakati nimeota mtoto wangu anaanguka, ameanguka chini, fall. Na nilipoamka nikiomba, mtoto wangu akaanza kulia. Nikiomba tu akaanza kulia, kasia kwa room yao analia. Na alipoanza kulia nikajua it's an attack. Na tukaenda nikamwombea. Hata the following day alipoenda shuleni tulipigiwa simu na mwalimu wake, anasema so and so ni mgonjwa sana. Na aliposema hivyo nikakumbuka ndoto niliota na nikakemea, nikamwambia fanya hivi, mpatie driver mpeleke nyumbani. Of course akapelekwa nyumbani, lakini alipofika nyumbani, of course na mimi nikaomba, nikakemea, nikajua that is an attack ambayo niliona usiku. Na alipofika nyumbani, auntie yao anasema mtoto ako sawa, anarukaruka, anacheza, ako sawa. Kwa hivyo nikajua na hajameza chochote, nikajua ni attack. Kwa hivyo mara nyingi Mungu nionyesha. Kwa hivyo Mungu akanionyesha kitu fulani ambacho kilikuwa kimepangwa dhidi yangu kitambo tu, na kile ambacho nilifanya sikuwa na uoga, nikaenda wakisema tunapanga kufanya ABC, nikamwambia bring it on, bring it on, fanya, kwa sababu sikuwa na uoga wowote, na kilikuwa kitu ambacho kingeniathiri wakati huo pakubwa sana. La ajabu ni Mungu alinipigania kiasi kwamba alibadilisha hali ya anga kwa sababu tu ya hiyo ndio isifanyike. Kukanyesha mvua na mafuriko siku hiyo eneo hilo tu, ili hicho kitu kisifanyike, kile ambacho kilikuwa kimepangwa. Naam, hakikufanyika. Kwa hivyo basi Mungu ni mwaminifu. Kwa hivyo haifai tuwe na uoga. Na kile ambacho walikuwa wanasema wakipanga juu niliota, nilikuwa nimeota najua. Nasema just bring it, hamtafaulu. I knew. Nilikuwa nasema na kitu kinywa changu, hiyo kitu haitafaulu kwa sababu nakijua already kile ambacho kinapangwa. Mungu ni mwaminifu. Na hivyo basi mpendwa msikilizaji, kile ambacho nilikiri kwa kinywa changu, sikujua how, hata wakipanga, maana ni watu ambao walikuwa na pesa kuniliko, watu wana uwezo kuniliko, lakini wanapanga na mimi nasema of course siwaambii, lakini najua na nasema tu nakiri na nasema fanyeni kile mnafanya, nothing. Na kweli hakikufanyika. God fought it on my behalf. Kwa hivyo kile ambacho nasema ni kwamba Mungu anatupigania. Wewe ambao unafika mahali unasema kwa familia yetu hatujaiolewa hivi na hivi, hata mimi sitaolewa hivyo hivyo, hutaolewa. Eti mimi sitapata mtoto hivyo hivyo, kwa sababu unanisema na maneno yako. Mungu anasema vipi? Nitawapatia. Nitafanya nini? Nitafanya kile ambacho amekisema. Verse 28, that is Numbers chapter 14 verse 28. Biblia inasema vipi? Ni Hesabu kwa Kiswahili. Sasa wajibu hivi: kama niishivyo, nasema mimi Mwenyezi Mungu, kama niishivyo, nitawatendeeni yale yale niliyoyasikia mkiyasema. Kwa hivyo kile mlisema. Kuna mtu mmoja alikuwa anatumia mfano huu, I don't know how right or wrong it is, lakini nataka utafakari hivi. Tulifika mahali kama taifa tukasema hapana, mambo ya dynasty taki matajiri, hataki watu ambao hataki hao wazito, tunataka nini? Tunataka hustler. Kwa hivyo hatukutaka mambo. Sasa hivi tunapofika mahali naanza kulia, tunasema oh, maisha yamekuwa ngumu. Hapana. Tulisema hatutaki matajiri, tunataka maskini, mtu ambaye anaelewa shida zetu. Kumbe hatukujua. Na ujue kuna pahali Biblia nitasoma kesho, acha nitakuelekeza kesho. Kuna pahali Biblia inaongea kuhusu kutowaza kinyume na mfalme na matajiri. Kwa hivyo nitakusomea hapo kesho, tueleze kwa ajili ya muda, tueleze hapo kesho nipate kujuza. Wakati mwingine kuna vitu tunasema tu kwa mdomo kimzaha tu, lakini hatujui vinakuja kutuathiri. Na Mungu naye anasema nitawapatia yale mnayosema. Swali najiuliza, wewe ni yepi ambao unajisemea? Wewe ni yepi ambao mkikaa kwa kikundi cha chama, watu ambao ni rika yako, watu ambao mnaamka kwa chama kimoja, watu ambao mnacheza mpira pamoja, watu ambao mnashiriki pamoja, watu ambao mnafanya kazi pamoja, mkikaa pamoja mnasema nini? Mara nyingi we talk so negatively about this country. We talk so negatively about ourselves. Na ndiposa basi Mungu anasema kile mmesema ndio nawafanyia. We speak negatively about our leaders, about our pastors, about our parents, about our children, about our country, about our economy. We speak so negatively.
We don't speak in terms of tunaombea. Tunaongea kinyume. Tunasema hii reality kwa ground. But Biblia inasemaje? Let the poor say I am rich. Let the sick say I am healed. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo ndio kwa ground angalia iko hivi, lakini kwa kinywa chako usiruhusu kinywa chako kitamke tu mambo ovyo ovyo. Inaweza kuwa kweli ukiangalia unaona hii iko hivi, lakini kwa kinywa chako usiruhusu mdomo wako utamke, maana yale mnayoyasema hayo ndiyo Mungu atatenda. Akamwambia kwamba waambie wana wa Israeli kwamba nimeyasikia yanayosema na nitafanya kulingana na vile ambavyo wamesema. Kwa hivyo nahisi kuambia kwamba usitumie mdomo wako kusema vitu vya ajabu ajabu. Mtoto wako ameanguka mtihani, ndio amekosa, lakini hata fail maishani. Unaweza ukafika mahali ndio ukaona vile ilivyo, lakini nena maneno ya ushindi juu yake, mtabirie. Na kuna mtu mmoja nilisikia akisema vizuri, mtoto wako anapozaliwa, unapoenda kumpokea, wacha kunena tu mambo ya kimila na kadhalika na majina. Fika mahali kabla umpatie jina, unaweza kuwa kuna jina umekusudia, lakini kwa kinywa chako unapomshika mtoto wako mara ya kwanza, mtabirie mambo mazuri, mtabirie ushindi, mtabirie kufaulu. Kama ni biashara atafaulu. Kile unahisi ndani mwako ambacho ni cha Mungu anaweka ndani mwako, tabiria huyo mtoto. Unapomshika hivi, amezaliwa, umepewa for the first time, wacha mambo ya jina kwanza. Jina si mbaya, hata jina umefikiria kuanzia mama yake akuwe mjamzito na kadhalika. Kwa hivyo naam, unapomshika mara ya kwanza kama baba mtoto, kama nabii wa mtoto, mtabirie mazuri na Mungu atatimiza. Amesema kile unachokisema, mimi Mungu kadri niishivyo nitakitenda. Kwa hivyo ni Mungu mwaminifu. Kwa hivyo kuwa mtu wa kunena maneno ya ushindi, maneno ya kinyume tuachane nayo. Na ukisema tu, wakati ni tunasema kimzaha, yanakuja kutimia. Unasema na nilisema, na niliota, na nilisikia, na tulikuwa tunazungumza. Yes, ni kwa sababu kile mlikuwa mnazungumza mlikipatia uhai, na ndiposa kuja kutimia. Mungu atusaidie. Ni utangulizi tunaweka pale, mpendwa msikilizaji. Tutakuwa naendelea zaidi, sijui ni siku mbili, sijui ni wiki moja, sijui ni siku tano, sijui ni mwezi, sijui, lakini vile Mungu atakavyotuelekeza. Lakini utangulizi pale ni kwamba Mungu hutenda yale tunayoyasema. Kwa hivyo kuwa makini sana na yale unayoyasema. Kama ni ya kinyume, atatenda hivyo. Utaanza kumuita shetani ukisema shetani na ushindwe, shetani counter attack, si counter attacks, ni maneno uliyonena. Ni yapi ambayo unanena kuhusu mume wako anapotoka ameenda kulewa kule? Ni yapi ambayo unanena kuhusu mke wako anapoenda kufanya biashara pale, akienda chama? Ni yapi unanena kuhusu watoto wako wanapofeli mtihani ama wanapopita ama akiwa shuleni? Ni yapi unanena kuhusu wazazi wako, kuhusu yeyote yule, mchungaji wako, rais wa taifa na kadhalika? Ni yapi unanena kuhusu hao wote? Kuwa makini sana. Mungu asema kwa neno lake kwamba nitayafanya yale mliyoyasema. Mungu atusaidie. Mimi nahisi kutabiria mtu kwamba Bwana mwaka huu anaenda kukupa ushindi, anaenda kuinua sio level moja bali level mbili juu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana anaenda kukupa promotion. Mungu anaenda kutenda wema, anaenda kupigania vita. Ni Mungu ambaye anaturuhusu tuingie vitani alafu anatushindania. Ni Mungu ambaye anaenda kukupa mtoto ambaye umetamani mtoto, anaenda kutendea makuu kwa jina la Yesu Kristo. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Tuendeleze zaidi hapo kesho pana majaliwa. Na hakikisha kwamba usiondoke hapa kabla usubscribe, na nikujuze hivi kwamba katika yote wacha tumtazamie Mungu na tuchunge vinywa vyetu zaidi. Kwa hivyo katika yote Mungu hutenda yale tumeyasema. Kwa hivyo iwapo ungependa tuombe kwa pamoja, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Labda ungependa kusupport huduma hii, ungependa kusemezana nami, tuombe kwa pamoja na kadhalika. Nambari ni 0722 24 39 49. Narudia tena 0722 24 39 49. 0722 24 39 49. Unaweza kasemezana nami pale na Mungu akutende wema. Unaweza kuwa baraka pale M-Pesa, pia pale SMS, WhatsApp na kadhalika, na Mungu akutende wema. Na zaidi ya yote, usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share kwa hapo juu, na click notification bell kwa hapa chini, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe. Ni hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Namalizia kuambia kwamba Mungu hutenda yale tuliyosema. Je, ni yepi wewe huyasema? God bless you, subscribe and bye bye.